Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Biblia yako kitabu cha Mithali. Kama unaandika, andika kipawa. Somo ni kipawa. Kipawa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 17 mstari wa 8, maandiko yanasema hivi: kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake yeye aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, na kila kigeukapo hufanikiwa. Sasa kipawa ni nini? Kipawa ni kitu ambacho mtu amezaliwa nacho, kinakuwa kipo ndani ya mtu, anaweza kufanya sana na anakiweza na anakijua. Mfano, mimi na kipawa cha kupika, lakini sio chapati. Chapati nilikuwa nashindwa shindwa, lakini najua kupika, na kipawa kabisa cha kupika. Kwa hiyo naweza nikafungua hoteli nikapiga kazi. Kipawa ninacho cha kupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho ni kimojawapo. Amen. Lakini viko vipawa vya aina nyingi ndani ya mwanadamu. Na wataalamu wanatuambia kwamba mwanadamu ana maelfu ya vipawa ndani yake, lakini havitumiki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Hakuna mtu ambaye asiyekuwa na kipawa. Hakuna. Kipawa ni, tusemeje, tafsiri yake ni kipaji ambacho mtu anacho, amepewa. Sasa Biblia inatuambia kwamba kipawa ni kama kito cha thamani. Neno kito tafsiri yake ni kama madini au dhahabu. Kito cha thamani ambacho hicho kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hiyo kipawa iko hivi. Maandiko yanasema ni kama kito cha thamani. Sasa kama ile kwamba Biblia inakipa thamani kile kipawa, watu wengi sana hawavipi heshima vipawa walivyo navyo. Biblia inasema ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho. Kwa hiyo ni kama almasi au dhahabu au kitu cha thamani sana kwa mtu aliye nacho. Na maandiko yanatuambia kwamba kila kigeukapo hufanikiwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hichi kipawa kikifanikiwa kinamfanikisha aliye nacho. Tunaelewana? Amen. Kikifanikiwa kipawa kinamfanikisha aliye nacho hicho kipawa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni kama kito cha thamani. Sasa basi, Biblia kama inasema kwamba ni kama kito cha thamani, kila ugeukapo hufanikiwa, maana yake ni kwamba Mungu ili amfanikishe mtu anafanikisha kipawa alichonacho. Anafanikisha kipawa alichonacho. Alafu kile kipawa kinamfanikisha aliyekibeba. Hela zinaenda kwenye kipawa. Watu hawakutafuti wewe, wanatafuta kile ulichobeba. Na kile ulichobeba kikifanikiwa kinakufanikisha wewe mbebaji. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mungu anafanikisha kitu ulicho nacho. Na ndio maana wakati mwingine, wakati Musa aliambiwa na Mungu, una nini mkononi mwako? Una kitu gani? Wewe kwa tafsiri nyingine kwamba Mungu anaweza kukuambia ni kitu gani ulicho nacho ambacho hicho ninaweza kukufanikisha kwa hicho. Una nini? Una kitu gani? Unaweza nini? Ujuzi wako ni nini? Kipawa chako ni nini? Kipaji ulicho nacho ni gani? Sio kwamba Mungu hajui, lakini Mungu atakuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili akikifanikisha hicho kipawa, Anamfanikisha aliyokibeba. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba kipawa ni kama kito cha thamani machoni pake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kinachofanikiwa ni kipawa. Hapa kuna yeye aliye nacho, alafu kikifanikiwa, maana yake ni kwamba hivi kinafanikiwa nini? Kipawa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kikifanikiwa kipawa kinamfanikisha yeye aliye nacho. Haleluya. Biblia kitabu cha Efeso, msoma Efeso 4 mstari wa 8. Hebu soma Efeso 4:8. Efeso 4:8 pale pastor hapo. Efeso 4:8. Bwana Yesu asifiwe sana. Maiki hapa. Efeso 4:8. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma hapo. Anasema hivi, ngoja nisome moja kwa moja. Anasema hivi 4:8. Anasema hivyo usema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Hebu sema wanadamu. Hebu sema wanadamu. Hebu sema wanadamu. Hakusema walokole. Hakusema Waisraeli. Alisema alipopaa aliwapa wanadamu vipawa. Kwa hiyo kila mtu ana kipawa kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambayo Mungu alitoa. Sasa unataka kujua kwamba kama Mungu alitoa vipawa kwa watu wote, utajua basi aliyegundua simu ni nani? Ni mwanadamu. Fuata historia yake, alikuwa ameokoka? Aliyegundua meli ni nani? Ni mwanadamu. Alikuwa ameokoka? Aliyegundua kwamba labda kuna speaker hizi, kuna nini, ni nani? Ni mwanadamu. Wote hao ni nani? Ni watu. Lakini kitu gani kilifanya wakawa wana hivyo vitu? Kwa sababu Mungu aliwapa vipawa na waliweza kutumia vipawa walivyonavyo kutengeneza historia za ulimwengu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka historia ulimwenguni. Walitumia vile vipawa walivyopewa na Mungu. Mwanadamu ana maelfu na makumi ya vipawa ndani yake, lakini wengi hawavitumii. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Na ndio maana mimi huwa nakataa sana watu kulalamikia serikali. Serikali, serikali, serikali. Serikali kazi yake ni kutengeneza miundombinu na nini na kila kitu, lakini serikali kuletea hela mfukoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kutengeneza mazingira ya wewe tu kupita, kujenga masoko, kuweka mfumo mzuri wa kibiashara. Lakini lazima katika hivyo vitu utumie vipawa ulivyonavyo kuweza kufanikiwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema aliwapa wanadamu. Na ndio maana leo duniani kuna watu wengi sana ambao makumi elfu wanatumia vipawa vyao kuweka historia ulimwenguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa basi, pamoja na huku tunaona ulimwenguni kuna vipawa, kuna nini, kuna nini, kuna nini, kuna watu waliotembea, kuna watu waliofanya nini. Inakuja watu waliookoka, kama alikuwa anafanya kitu fulani ambacho kinafanikiwa, akiokoka kinakuwa ni dhambi, kinageuka kwamba kile kitu ni dhambi. Na injili anayopewa kwamba ni dhambi, kila kitu kinakuwa dhambi. Ukifanya hivi dhambi, ukitengeneza hivi dhambi, ukiweka hivi dhambi, ukifanya hivi dhambi. Kwa hiyo watu wanakuwa wanaishi kwenye maisha magumu, wakitaka kupita njia ambayo wao Mungu hakutaka wapite. Unajikuta mtu maisha yanakuwa hayaendi kwa sababu anaambiwa kila kitu ni dhambi, kila kitu ni dhambi, kila kitu ni dhambi. Sasa unakuta mfumo anaotumia. Ngoja nikupe mfano mmoja ambao nilishuhudia mimi mwenyewe. Watu walielimisha kuhusu kwa jamani, inabidi mzae, Kwa mpangilio. Sifyatue tu, msifyatue. Kwa hiyo Mungu amewapa karama za watu kufundisha hekima ya namna watu wanatakiwa wapangilie. Kwa sababu imeandikwa, mtendeni mkazae mkaongezeke. Unashangaa watoto wanapangana wanapangana kuwasomesha shule, huwapeleki. Sasa mama mmoja kabla hajaokoka alikuwa anaenda vizuri na mfumo wake vizuri. Baada ya miaka mitatu minne ana mwingine. Baada ya miaka mingapi akaja kukutana na Injili. Imeandikwa usiweke Mungu. Ah, sawa. Sasa ana mwingine, amemshika mwingine mkononi, mwingine yuko tumboni, mwingine yuko mgongoni. Shida ni nani? Ni Injili aliyopewa. Amen. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza kukutana na watu ambao wamekula kande zao wakakwambia vitu ambavyo ukashangaa. Yule mama akaja akabidi ajashtaki awaambie, wakati mimi iko nilikuwa hivi, sasa hivi mmenifanya nilikuwa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kuzaa wengi sio dhambi, fyatua tu kama unaweza, lakini pia uwe na utaratibu kama watu wataalamu wanavyokupa. Ndio maana kuweka kwa watu wana hizo karama, namna ya kukufundisha kupangilia. Sio kama wanakufundisha oh, usifuatiane. Hekima waliopewa na Mungu, hata kama hawajaokoka, wanaweza wakakuweka chini wakakueleza hivi unavyoenda unakosea. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sasa yani kila kitu watu wakiokoka ni dhambi, ni dhambi, ni dhambi. Inafika mahali mpaka kusuka nywele ni dhambi. Na kati kuna vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani za nywele za watu. Wasuke, wapendeze, waweke mawigi yao hivyo, ni dhambi, zimetoka kuzimu. Kila kitu ni dhambi duniani, ni dhambi tu, ni dhambi tu. Yaani dhambi imekuwa kana kama imeshika nafasi kiasi kwamba watu wanaogopa dhambi tena, sio dhambi inawaogopa wao. Kwa sababu kimsingi kibiblia maandiko yanasema mtenda dhambi ni mtenda dhambi tu. Mwenye dhambi ni dhambi tu. Ikiwa mtu ameshakuwa ndani ya Kristo, Biblia inasema hatendi dhambi. Anayekuwa mbali na dhambi, dhambi inakuwa imeshauliwa, kwa hiyo inakuwa inakuogopa, sio uogope dhambi. Biblia inasema wala yule mwovu hawagusi. Sasa ukisema sana dhambi, utaiabudu na kuiogopa na kuitetemekea, na hapo ndipo itakapokushinda. Kwa sababu hakuna mtu anayeshinda dhambi kwa nguvu zake au kwa kuongea. Tunashinda kwa neema ya Mungu katika Kristo Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo kanisa lilipelekwa mahali ambapo kila kitu ulimwenguni ni dhambi. Kinatoka kuzimu, kinatoka sio, na shuhuda zinakuja za ajabu ajabu. Watu wanakemea pepo, wanaanza kumuuliza yule pepo, wewe umetoka wapi? Shetani ni baba wa uongo, anawadanganya na wapiga chenga. Na nenda kaangalize Yesu. Sio kila mahali aliuliza kuna kama shetani. Wewe fumba kinywa chako mtoke mtu huyo. Nataka angalia wapendwa. Huyu anasema mjomba wako wewe umetoka wapi? Huyu anasema umekuja na nani? Huyu anasema mko wangapi? Sasa mpaka pepo anasema anamjibu nani? Amjibu. Yaani pepo anashindwa kuelewa amjibu nani kati ya hawa wote wanaosema. Dakika mwisho anasema wewe kwani mnamjibu? Mimi nimetoka kwa mjomba wako. Hawa wanaweza kutengeneza mazingira ya uongo uongo, kwa sababu atawaambia uongo, atawadanganya tu. Maana shetani muongo na ni baba wa uongo. Hapo ndipo watu mpaka watumishi wa Mungu wanayumbishwa, wanajikuta kana kama mapepo yanaongea. Watu wenye nguvu za Mungu wanaotembea na Mungu huku ambao wako vizuri wanaweza kuwasema wale wako hivi, na yule anasema unaona, unaona, unaona. Kumbe shetani anawagombanisha wao kwa wao bila kujua. Na kwa sababu huyu moyo wake tayari umeshakaa kuwa against na yule, na pepo anajua kabisa huyu ampendi fulani. Kwa hiyo hapo ndipo anapompatia, anamwambia yule ni pepo, yule tuliingia hivi, yule anatumia hivi, bila kujua shetani ni mwongo na baba uongo. Na ndivyo anavyofanya kwenye kanisa. Hizo wigi alizovaa, hizo wigi zimetoka kuzimu. Unamwona fulani amevaa kile kilemba, kile kilemba kimetoka. Sasa utamuuliza atakwambia nini? Hivi unaweza kushauriana na pepo akakuelewa? Kwa hiyo unajikuta watu wengi kana kwamba vitu wanafanya hawafanyi. Kwa sababu kitu kimoja hapo ambacho Mungu shetani anaifanya Ni kuziba milango ya finance. Anafunga malango ya uchumi kwenye maisha ya mtu leo. Anatumia hivyo mbinu za uongo. Kwa hiyo watu wanajikuta wanaishi wafanye nini sasa? Wamsubiri Bwana. Na kati tayari Mungu ameshawapa vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakuwa wanaishi kwenye hofu. Kila kitu ni dhambi. Ukivaa hivi ni dhambi. Ukifanya hivi ni dhambi. Wewe unafikiri, ngoja nikwambie. Si nilikwambia hapa kwamba waliotengeneza jeans ni watu walienda mahali kwenye migodi, wakuta watu wanalalamika. Akakaa akatizama akaona hapa mzigo nitengeneze vitu. Akaenda akachukua turubai akalitengeneza, akatengeneza jeans. Kwa hiyo jeans ni maturubai ambayo yametengenezwa. Kwa hiyo jeans ikawa jeans. Na watu wakaingia mgodini na akapiga kazi. Baadaye mtu akatoa akasema hii jeans weke hivi, utake hivi, weke hivi, pasua hapa, itakuwa mzigo ni wote. Anaendelea kupiga kazi. Nyie unasema ho dhambi, hii ni dhambi, kila kitu ni dhambi. Sasa kipi ambacho sio dhambi? Kipi ambacho sio dhambi? Kwa unakuta watu wanaishi maisha ambayo kana kwamba yani kana kama vile wame, yani wanaiogopa dhambi yani kuliko maelezo mengine yote. Na watumii vitu ambavyo Mungu amewapa. Au unakuta alikuwa anafanya kitu kizuri, nenda kaangalie. Watu wengine wameshanyimwaga kabisa habari ya kucheza hata na mpira. Mpira ni dhambi. Sasa kitu gani ambacho sio dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu ni vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani. Ndio maana mfumo wa elimu awekwa kwetu nje tofauti na hapa. Dini inaweza kukumaliza kabisa maisha yako usipocheza. Ukicheza bila kumtegemea Roho wa Mungu akuongoze mwenyewe binafsi katika siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kipawa kazi yake kubwa ni kutatua matatizo ya watu, kuleta suluhisho kwenye jamii. Ndio kazi kubwa ya kipawa, kuleta suluhisho kwenye jamii. Yaani ni kama fursa kwenye maisha ya mtu. Anakuja anaangalia hapa hapa, kwa sababu watu wanateseka, wanaenda mbali sana. Kwa sababu hiyo ndio huduma, wanaenda mbali sana. Nikiwaekea hapa sasa, watu wanatoka hapa siku za sikukuu mpaka waende bai kutengeneza nywele zao, wacha niweke saluni hapa. Kazi ni kutatua, kupunguza gharama ya yule mtu kuchukua bodaboda kwenda wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kupunguza. Hapa watu hawana vitu fulani. Kwa hiyo unasaidia watu. Na hiyo ndio kazi ya kipawa. Kazi yake ni kutatua matatizo ya watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anapokuwa amekupa kazi kubwa ni kutatua matatizo. Na ndio maana watu watakuwa wanatafuta kile ulichonacho, kipawa ulichonacho. Hivi huwezi kwenda kwa namba, naweza nikaenda ofisi fulani, labda na shida labda ya kitu fulani kwenye ofisi fulani. Unasikia hapo pastor, mtafute fulani ndio mwenye haya mambo. Mtafute mtu fulani. Kwa nini? Kwa sababu wanajua ana hicho kitu unachokitaka. Wao wapo, lakini wanakuposti kwa mwingine. Hiyo kazi ni ya fulani, mwambie fulani anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima ujue wewe ni kitu gani unakiweza zaidi kuliko vingine. Kitu gani ambacho mimi kwa hicho ndo mahali pangu, kwa hicho ndo kitu changu. Nenda kaangalia hata uimbaji ni vipawa. Uimbaji wingi ulianza kanisani, dakika mwisho ukaishia baa. Kwa sababu shetani kiuhalisia hana kitu. Mtu anaweza kaa na sauti nzuri tu akaimba, nakwambia akaimba vizuri, akiona kana kama vyuma huku zimizo ndio anahamia upande ule mwingine. Hasa shetani kwa uhalisia anakiweka upako wa kipepo, lakini kipawa ni cha kwake. Yeye kaibiwa tu. Ndio maana tunasikia kuna watu wanasema anarudisha nyota, anafanya nini? Vitu kama hivyo. Sasa mtu kiambiwa nyota yako inarudishwa, unasema nyota ni nini? Imeandikwa wapi nyota? Wewe, watu wanaibiwa vitu. Oho. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa basi, mfano utumishi au kuhani ni kipawa. Funga kitabu cha Walawi Kutoka 18 mstari wa 7. Kutoka 18:7. Amen. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Akapaita 18:7, so sorry. Biblia inasema hivi. Basi Musa akatoka nje ili amlaki mke. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii andiko nimechanganya hapa. Efeso 3 mstari wa 7. So sorry, tutarudi hapo tena. Efeso 3:7, nikuoneshe kitu kwanza kabla sijaendelea hapa. Efeso 3:7, alipata na asome. Efeso 3 mstari wa 7. Amen.
Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema yake Mungu niliyopewa kwa kadri ya utendaji wa uweza wake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nisikilize. Biblia inasema kipawa cha neema. Hebu sema kipawa cha neema. Hebu sema kipawa cha neema. Ni kipawa ambacho kina neema ya Mungu ndani. Na mara nyingi hivi vipawa vinapatikana katika Kristo Yesu. Ni kipawa cha neema ya Mungu chenye neema ya Kristo. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunasikizana watumishi wa Bwana. Ni kipawa cha neema ya Kristo Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani yake kina neema. Na ukisoma kitabu cha Warumi 5:15, hebu moja msoma pale Warumi 5:15. Msoma haraka haraka tuendelee.
5:15 nasema, lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja wengi walikufa, na neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi.
Ndio. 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 Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kipawa ndani ya Kristo. Sasa kwa wale wengi. Kwa hiyo utakuja kuona kwamba mara zote Biblia inaposema kuhusu kipawa, kazi yake kubwa ni kutatua matatizo ya nani? Ya watu. Amen. Kutatua matatizo, kuleta suluhisho kwenye jamii. Kutatua matatizo, kuleta suluhisho kwenye jamii, kusaidia watu. Yaani kipawa kitumike, kifanye kazi kama Mungu alivyotaka. Amen. Ndivyo Biblia inavyotuambia pia kwenye kitabu cha kuhusu makuhani, kitabu cha Hesabu. Sasa sorry, nilisema Kutoka. Hesabu 18 mstari wa 7, maandiko yanasema hivi. Nitasoma ile kipengele B. Kipengele B kabisa kile cha mwisho kinasema hivi: na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa. Unaona neno pale? Na wapeni ukuhani kuwa utumishi wa kipawa. Kwa utumishi wa kipawa. Sasa nisikilize. Ikiwa Mungu Anakuita wewe kama kuhani kwake. Uwe kuhani, uwe mtumishi utumikaye mbele zake. Ule utumishi ulionao lazima ndani yako ageuze kuwa kipawa, ili kile kipawa kiweze kusaidia watu wengine. Lakini ngoja nikwambie, hii kuna wengine wanaweza wakawa wameitwa, lakini ni wameitwa au wameenda kuwa wakuhani au wachungaji au watumishi, alafu akajikuta kwenye maisha yao utumishi walionao hauwasaidii watu. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Kwa sababu kama ni kiongozi, kazi yako kubwa ni kuleta suluhu la matatizo kwa watu. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema nawapeni ukuhani kuwa kama kipawa. Kwa hiyo Mungu anasema kwenye Mithali, kipawa ni kama kito cha thamani kwa kile nacho, kila ugeukapo kinafanikiwa. Kwa hiyo Mungu akifanikisha kipawa kama kuhani, ukiweza kusimama kwa Mungu vizuri, kwa sababu kuhani kazi yake ni nini? Kuhani anasimama kati ya watu na Mungu kuleta mapatanisho. Ndio kazi kubwa ya kuhani, na kuleta msamaha, yani kuwapatanisha watu na Mungu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia yenyewe anasema hakuna mtu ajitwalie heshima hii ila yeye aliyeitwa na Mungu kama Haruni. Kwa hiyo bila shaka kuna wengine wameitwalia heshima alafu wanajikuta hakuna kitu kinafanya kwa kazi. Kwa sababu lazima Mungu akigeuze kiwe kipawa, kifanye kazi, kitumike, kifanikiwe. Kwa nini? Kwa sababu gani? Sasa nisikilize mfano. Kama mimi ni kuhani ninayesimama kwa Mungu na wanadamu, na Mungu amenipa huo ukuhani kama kipawa. Kwa hiyo najua kabisa kipawa nilicho nacho ni cha thamani. Kama ingekuwa Mungu akimpa kila mtu, maadamu amenipa ni cha thamani. Kwa sababu hiyo basi, ili kifanikiwe lazima kuwa kuna matatizo. Hivi tunasikizana eh? Amen. Ili kifanikiwe lazima matatizo yawepo. Kwa hiyo kunatokea shida kwa mtu au kwa watu. Wale watu hawakutafuti wewe, wanatafuta kitu ulicho nacho. Lengo lao ni kupata suluhisho la matatizo yao, si porojo. Amen. Ni kutatuliwa. Kwa hiyo unaenda kwenye ofisi fulani, unaulizwa kuna kwamba hapa nataka kufanya jambo fulani, unaambiwa ndugu, mtafute mtu fulani. Kwa sababu gani? Ana kile kitu ambacho ni suluhisho la tatizo ulilonalo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Analo suluhisho. Kwa hiyo mimi ikiwa mtu ni mgonjwa, kaenda hospitali akajapona, kaenda wapi hajapona, kaenda wapi hajapona, afu mimi ni kuhani. Sasa kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na mimi nasoma kwa Mungu na nimepewa ukuhani kama kipawa. Lazima niende kwa huyo Mungu mwenye kumuumba huyo mtu, kwamba huyu mtu inakuwaje, akupe namna ya kutumia kipawa ulicho nacho. Sasa angalia, watu wengi wanakosea. Atakavyomwambia huyu tofauti na atakavyomwambia yule, atakavyomwambia yule tofauti na atakavyomwambia yule. Sasa mtu akiambiwa kitu fulani anakikariri hiko. Kwa hiyo mwingine akitenda tofauti na huyu anaanza kumlaumu, huyo ni pepo, huyo sio Mungu. Wewe, Mungu ni mmoja atendaye vitu tofauti tofauti. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Na ndio maana hata Yesu mwingine alipokuja alitengeneza tope akampaka usoni akamwambia kanawe, akapona. Mwingine alipokuja akamwambia kajioneshe kwa fulani, akapona. Sasa leo hii aliyetengeneza tope anamsema ambaye anamwambia kajionyeshe. Unaona ulivyo upuuzi ule, mna ujinga wa utumishi wa kipepo. Bila watu kukaa kwamba Paulo anasema aliyemuita Petro kwa mataifa, aliyemuita Petro kwa Wayahudi ndio aliyeniita mimi kwa mataifa.
Mungu ni huyo huyo, lakini anatoa vitu tofauti tofauti, karama tofauti tofauti, vipawa tofauti tofauti, hatufanani. Sasa watu kwa sababu walikuwa wameshakuwa na Mungu ule mwanzo, wanataka waende, yani wanakaririsha watu waende kama wao, hata staili ya kucheza, staili ya kufanya nini, wawe kama wao. Nonsense. Tunataka tuwe kama Yesu alivyo, sio kama mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko yanasema maarifa yataongezeka. Maarifa yataongezeka. Watu watamjua Bwana binafsi. Hawatafundishana kila mmoja mjue Bwana, bali atanijua tangu aliye mdogo mpaka aliye mkubwa. Kila mtu katika Kristo ataweza kumjua Mungu, atamfahamu Bwana na kumjua, kwa sababu maandiko yanasema nitasahau uovu wao, nitatia sheria zangu ndani yao, na katikati yao nitatembea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sasa unakuta hao wanatengeneza kuna mambo hivi, jina kuhani, lakini ukuhani alionao hausaidii watu. Sasa kazi yako ni nini? Ukuhani ulionao lazima ulete matatizo, utatue matatizo kwa watu, watu watatuliwe shida zao. Sasa akitokea ambaye mtu amempa hiyo kazi ya kusaidia hawa watu, anatukanwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ndivyo yanavyotuambia. Mungu Biblia inasema kitabu cha Mithali, kipawa ni kama kito cha thamani kwake aliye nacho, kila kigeukapo hufanikiwa. Kwa hiyo Mungu anafanikisha kipawa, amfanikishi mtu, ila kile kitu kikifanikiwa kinamfanikisha aliyekibeba. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa kuchora, watu watakutafuta kwa kazi yako ya hiyo ya paint. Ikiwa wewe ni mtaalamu wa kitu fulani, watakutafuta watu kwa kazi yako hiyo. Ikiwa wewe ni mtu, watakutafuta watu kwa design hiyo hiyo. Watakutaka kwa staili, kwa kitu ulicho nacho. Lakini siku kikipotea, hawatakuwa na shida na wewe. Na ndio maana mfano nawaambiaga watu, kipawa huwa kinatoa position, kinatoa nafasi. Kwenye Biblia unasema zawadi ya mtu umpatia nafasi na umsogeza karibu na wakuu. Maana kuna position ambayo umewekwa, ambayo hiyo position ni kwa sababu ya kile kitu umekibeba, unakaa kwenye hiyo nafasi. Ukitoka siku kwenye hiyo nafasi, kipawa chako kinakuwa hakina kazi. Mfano, mtu anaweza akatafuta meneja wa benki. Meneja akipewa kiti, kapewa nafasi kwamba hichi ni kiti cha meneja. Kwa hiyo position ile ni ya meneja, nafasi yake. Kwa hiyo watu wakija benki wakiwa na shida na meneja, wanamfuata meneja. Sasa angalia, na meneja anamkuta benki. Siku ameacha kazi, ametoka kwenye ile nafasi, ukimkuta mahali hana namna ya kukusaidia. Si unaelewa? Hatakuwa hana namna ya kukusaidia kwa sababu alikuwa anakusaidia kwa position aliyokuwa nayo. Na ile position inatoa authority kwa pale alipopewa ya kufanya, ya kuamua, ya kutenda, kukusaidia kwa kutoa msaada. Na hiyo ndio kazi kubwa ya nafasi na kipawa, ni kutatua matatizo. Jina la Bwana Yesu bariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwa mujibu wa Biblia, kipawa lazima kiombewe.
Na kipawa lazima kitolewe sadaka ya Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka 28:38. Kutoka 28:38 alipata some. Kutoka 28:38.
Amen.
Yes.
28 nasema nao
28:38.
28:38.
Yes.
Nalo litakuwa katika kipaji cha uso cha Haruni, na Haruni atachukua uovu wa vile vitu vitakatifu watakavyovitakasa hao wana wa Israeli katika vipawa vyao, nalo litakuwa katika kipaji chake cha uso siku zote.
Ndio. Ndio. Takatifu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Katika vipawa vyao vyote vitakatifu. Kwa hiyo kipawa huwa kinafanya kitakatifu. Amen. Kipawa huwa kinafanya kitakatifu. Kwa hiyo kuna namna kipawa lazima kiombewe, kiendelee kufanya kazi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Hesabu 18 mstari wa 7, msoma tena Hesabu 18, Hesabu 18:7. 18:7, Hesabu 18:7. 7. Nawe na wanao pamoja nawe mtautunza ukuhani wenu kwa ajili ya kila kitu cha madhabahu na kwa ajili ya vile vilivyo vyomo ndani ya pazia, nanyi mtatumika. Na wapeni ukuhani kwa utumishi wa kipawa. Niangalie, nitizame, nisikilize. Utumishi anasema kutumika, lakini kwa mujibu wa maandiko Biblia anasema kabisa, nisome hapa, anasema kuhusu kuhani, lakini nisome, nasikia nizungumze sana hapa kwa ajili ya utumishi. Ibrania 5. Ibrania 5. Biblia inasema hivi: maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya muhusuyo Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasioijua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu. Kwa hiyo kuhani sifa zake kwanza si kutukana watu, awezaye kuchukuliwa kwa upole, kwa sababu yeye mwenyewe yu katika hali ya nini? Ya udhaifu. Na kwa sababu hiyo imempasa kama kwa ajili ya watu, vivyo hivyo kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi. Mstari wa 4, na hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, ila yeye aitwaye na Mungu, kama vile Haruni. Unaona, hakuna mtu ambaye anajitwalia nini heshima hii, ila yeye aliyeitwa na Mungu kama Haruni. Na unakumbuka Haruni alivyoitwa. Bwana alisema tuondoe ugomvi, leteni fimbo zenu zote, wekeni hapo, nendeni kalale, mkiamka asubuhi mkija fimbo ambayo itamea, hiyo ndo nimemchagua. Kwa hiyo Mungu alichaguliwa katikati ya makuhani wengi. Yaani alimchagua Haruni katikati ya makuhani wengi, katikati ya Walawi, akawa mkuu, kuhani mkuu. Vivyo hivyo Mungu alivyo, anaweza akamchagua mtu katikati ya makuhani wengine ili awe kuhani mkuu, na vitu atakavyofanya ni tofauti na watu wengine. Sasa angalia, hichi kitu chake kinakuwa kama kipawa. Kwa hiyo kinakuwa, unajua kikishakuwa kipawa inakuwa ni kitu chake. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mfano, angalia watumishi wengi ambao wamepewa kazi yao kudelivery watu, kufungua watu.
Sasa kile kitu ni kipawa tayari. Kwa hiyo kinakuwa kina upako fresh. Kwa hiyo anaweza akasema tu be delivered in the name of Jesus. Ukawa free. Na hajatoka kufunga wala kuomba kujikamua. Tatizo ni nini? Amepewa kipawa cha neema na Mungu. Kazi yake ni kutatua matatizo ya watu. Unanisikiliza? Amen. Kipawa. Amepewa kipawa cha kufundisha. Ndio maana nawaambia watu wengi sana, mimi naweza nikawa nimelala, hata nimelala kabisa, au nimelala na koroma, ukanishtua tu ga, ukaniambia mchungaji, kwenye Mathayo 12:6 inamaanisha nini? Hapo hapo nikakujibu. Kwa sababu ni kitu ambacho Mungu ameweka kufundisha neno la Mungu fresh kila wakati. Hata nisiwe nimeomba, hata nisiwe nifanye, naweza nikaa kwenye dada, naweza popote pale. Na si kila kitu naweza nikakwambia ukaniambia nikakwambia. Vingine Bwana anasema meza, nitamwambia siku nyingine. Kwa sababu Mungu ameweka fundisho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Amen. Mungu ameweka kitu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kinakuwa ni kipawa. Ni kipawa na kile kitu ni cha thamani. Kazi yake kubwa ni kutatua matatizo. Na ndio maana nilikwambia habari moja, nilikuwa nimekaa kwenye gari, sina ile habari. Mama mmoja akasimulia ndoto, kaota ndoto. Lakini mimi niko mwisho wa gari. Alipokuwa anaongea ile ndoto, niliona maisha ya nyumbani kwake yote. Alipokuwa anaisimulia, niliona kabisa hatua zake, tena hatua za kiuchumi mpaka mwisho wake, mpaka akasema nikafika kwenye ndoto, nikaa naenda mahali navuka daraja. Wakati navuka lile daraja, kukawa kuna maji mengi, namvuta mume wangu twende tuvuke, mume wangu anatetemeka miguu. Sasa nikaelewa na nikapata na ujumbe, lakini Bwana hakunipa nafasi kumwambia mpaka ikafika mahali Bwana akaniambia sasa ongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kipawa lazima kitatue matatizo ya nani? Ya watu. Hiyo ni namba moja. Kilete suluhisho kwenye jamii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Niliangalia filamu moja kwenye FB. Kijana alifeli shuleni. Kila anapoambiwa jina mwalimu, mwalimu babake ni mkali, nenda shuleni kafanya kazi na hela kulipa ada. Kwa hiyo siku moja akafukuzwa shuleni. Kijiji anachoishi hakina maji, lakini yeye alitumia ujuzi aliokuwa nao kuleta suluhisho kwenye kijiji chake kwa kipawa alicho nacho. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sio elimu ya shule alionayo. Elimu ni muhimu, lakini kuna vitu Mungu analeta special. Naambia watu wengi, kaangalia wafanyabiashara wakubwa, utakuta hamna hata mmoja mwenye form 4. Wapo, sio kama hawapo. Wapo. Lakini utakuta watu ambao hawana elimu kubwa sana, walikuwa wana hivyo vitu. Akiuza chungwa moja atapata hivi. Ana kipawa ndani. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila kitu wewe ufikirie ni dhambi tu, ni dhambi tu, ni dhambi tu kama walivyo wengine. Hichi ni dhambi kile. Yaani inaonekana kana kama watu walikuwa wanaanza kufanya vitu vizuri. Wakija wakiokoka basi ndo kama wamepigwa kofi pa, wanaanguka na vitu vyao vyote. Wanakaa huko kana kwamba Yesu tusaidie, Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Biblia inasema Mungu akawapa makuhani kipawa. Kwa hiyo una kitu gani? Watu tunataka tufanye kazi nyingi, mambo mengi, lakini cha msingi Mungu anaangalia kitu ambacho mtu anakiweza. Anaweza nini? Kwa sababu ngoja nikwambie, kwa nini unakuta kuna manesi ambao ni wakorofi kweli? Kwa sababu mtu ameenda amekuwa failures, ameenda shuleni kawa failures, akaamua kwenda kuwa labda Afanye hivi nini, apitishe angalau akapata mchongo kwenye unesi. Ameenda nesi kuipiga tu ili apate hela, lakini sio kipawa na sio kitu alichokuwa nacho. Kwa hiyo akienda kule ana stress kuliko unavyofikiria. Kaa vizuri, mwangalie ulivyonalie. Yaani mimi nimekuja kupiga hela hapa, sija kuja kusaidia saidia watu hapa. Usiniletee maneno. Na kati kipawa kazi yake ni kusaidia. Kwa hiyo ukikuta mtu mwenye kipawa chake, mpendwa, hata kama jamani, naomba nikuchomee sindano, naomba nikuchomee sindano. Naomba nikuchomee taratibu tu. Yaani naomba, anafikiria jinsi gani akuchome sindano. Kaza akutane na mangoromiko huko. Kaa vizuri kuchome sindano, ala! Ujue ni 0.0 huyo. So kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaona aibu kwa wakati una neno wewe. Si unajua ile? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hapa hamna kitu. Yaani hapa sifuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo. Lakini ukikuta mtu mwenye huduma yake anakuhudumia mpaka mwenyewe unafurahi. Na ndio maana yaani unakuta unakuhudumia mpaka unasikia, unaona kabisa huyu anafanya huduma. Yaani anafanya huduma. Yaani kana kwamba huyu ndio kazi ambayo Mungu amemuitia. Ndio kitu ambacho na anafanikiwa nacho. Sasa angalia. Kwa kule kule kuwa mwaminifu, watu watakuwa wanamtafuta. Yaani ukienda pale mtafute nesi fulani. Yaani ukienda pale mtafute nesi fulani. Yaani ukienda pale anakuwa jina la nesi kubwa kuliko hata hiyo hospitali anafanyia kazi. Kwa sababu gani? Mungu anamkuza kwa sababu anakitumia kile kitu vizuri. Ndio talanta aliyopewa. Kwa hiyo lazima izalishe. Kwa hiyo watu wakija wanajua kabisa. Yaani kwamba wakija wakati mwingine akifika nesi fulani amekuja, basi nashukuru sana, ngoja nikupe hela soda. Yaani mtu anafunguka mwenyewe, ala anafunguka. Kwa sababu gani? Anatoa kwenye kile kipawa cha ule. Ngoja nikupe hela soda 10,000. Akija mwingine sasa piga hesabu. Wakija 10,000 wa 20. Wote 10,000 10,000 ikija 20 itakuwaje? Sasa wengine sio 20,000, mwingine laki. Hizo laana. Kwa hiyo unakuta mtu anaishi kwa kile kipawa, mshahara hajaugusa. Kwa sababu gani? Anajua kukitumia vizuri. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano mmoja ambao uko hai. Wakati nakaa vijijini, kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye ni mama mtumishi, amepewa kazi ya kusimamia mahindi ya uponi. Amen. Sinafahamu mahindi ya uponi eh? Uponi mnaujua? Uponi. Mnaujua uponi? So wote mnaujua uponi? Hamna. Uponi yani mahindi yale ya msaada. Sasa Dodoma wanaita uponi. Yaani kuponea hapo. Mahindi yale ya msaada yanakujaga. Zamani yalikuwa yanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi cha nyuma. Sasa kwa hiyo wale mahindi ya msaada wanauza kwa 600 600 kama lita 10 kama nafikiri, si ndio? Sasa kwenye ile serikali za mitaa wakawa wamepewa viongozi, watu wachague watu ambao wanaweza kusimamia kugawa kwa watu wengine. Sasa kulikuwa kuna mama mmoja ambaye hajaokoka, lakini yeye amepewa kusimamia na mama mtumishi wa kanisa lilile watu waliookoka wanaenda kwa lugha. Wakawa wamepewa wasimamie. Yule mama akawa anafanya kazi kwa ukarimu, lakini mama mtumishi anasema tuchukue gunia moja tuweke ndio la kwetu. Unaona mziki huo? Mama mtumishi anamwambia gunia moja liwe la kwetu tulipigie kazi, tagawana. Yule mama akagoma akasema hapana, tutakuwa tunadhulumu watu, hii ni dhambi. Anamfundisha mama mtumishi ambaye anaenda kwa lugha. Unaionaje hiyo? Imekaaje hiyo? Sasa huyu alikuwa na kipawa cha ukarimu sana huyo mama. Haleluya. Kwa hiyo amdhulumu, yani kuna kwamba alikuwa hata kusalimia kwake alikuwa tu yani kuna kama mtu wa design hiyo, na kwa design hiyo alikuwa anapendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo hata kama akipata shida watu wanamsaidia. Lakini angalia mama mtumishi anataka achukue gunia moja akalipiga hivi, akalipitisha hivi. Mnaona sasa? Huyu alitumia kipawa alichopewa na nani? Na ndio kazi ambayo Mungu amempa. Kwa hiyo pale anasimamia kwa uaminifu. Na mimi nakwambia kweli, kuna watu ambao huku unaona kama hawajaokoka, lakini ni watakatifu kwa Mungu. Kwa sababu maana ya mtakatifu tafsiri yake ni mtu aliyotengwa kwa kusudi maalum. Kama Biblia yako vile, Mungu anamuita Koreshi Masihi wangu. Masihi ni mpakwa mafuta. Masihi ni mtakatifu na ni Koreshi wa huko Wajemi. Ndio muulize mjue Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima vipawa vyetu vitende kazi katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kama kuhani, lazima ukuhani wangu uwe kipawa, na kipawa hichi kilete matatizo kwa jamii, kitatue matatizo kwa jamii, kilete nini? Ndio kama unavyoona kana kwamba tuweke maji, maji tunakunywa wote sisi, sio tunakunywa wana jamii. Maana ni kwamba lazima utumishi ulionao ulete suluhisho kwa jamii inayokuzunguka. That's the point. Japokuwa katikati yake hauwezi kukosa maadui ambao vipawa vyao viko pangoni kama vile vya kina nanili, havitumiki. Kwa hiyo watakuwa ni wa kwanza kukushambulia na kukupiga mawe. Lakini wewe kazi yako umeletwa kutatua matatizo ya watu. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ndio kumtumikia Mungu. Kwa sababu kumtumikia Mungu sio kwenda mbinguni kuosha vyombo. Tunatumika hapa duniani vipawa Mungu alivyotupa kuleta suluhisho la wanadamu. Haijalishi na kutukana au kutukana, hata Yesu alimtukana. Lakini kuwatatulia matatizo walio. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Hiyo ndio point kubwa, ndio kitu watu wanataka. Wafaidike na utumishi, wafaidike na ukuhani, wafaidike na kipawa ulichopewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Sasa unafikiri kwamba mfano kama Robert pale, gitaa.
Amen.
Hii gitaa mambo yote. Analitandika vizuri, lakini hapo wakati mwingine mtu anampigia simu huko, anampigia simu. Kisa nini? Anajua kupiga gitaa. Gitaa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwingine anaanza sasa, hata mimi naweza. Kwani mimi siwezi? Weza basi, haya piga basi. Tuone. Haya piga. Ah, wewe si upige. Unajua kama kila mtu na kipawa chake. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua juzi tulikuwa tunampiga kinanda, lakini mpiga kinanda hapigi kama tumezoea kupiga kinanda siku zote.
Amen.
Unaona? Yaani muziki haui mtamu, anapiga kivivu. Yaani hivyo. Ni mpiga, lakini kuna namna fulani ambayo yaani sijui naelewa eh? Tuko pamoja. Ni mambo ya rohoni sana nikizungumza. Yaani unaona kama hathamini kitu alicho nacho, ili siku nyingine mtu akutafute tena. Kwa sababu Mungu anachofanya ni kukufanikisha kipawa ulicho nacho, kikifanikiwa unafanikiwa wewe ulichokibeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anakuja kufanikisha kipawa. Na ndio maana hebu angalia kwenye huku duniani. Ngoja nikwambie, unajua mfumo wa Ulaya tofauti na huku kwetu. Kule kwetu Ulaya walishajuaga. Hata mfumo wao wa elimu ni tofauti na huku kwetu. Na ndio maana ukuta mtu anacheza sana mpira, wanampeleka kwenye shule asome, aendeleze masuala yake ya mpira huko huko. Mtu alikuwa ni mtundu sana kwenye kutengeneza magari, asome, aendeleze masuala yake ya mekanika huko huko. Sasa huku baba anakulazimisha, nataka uwe daktari. Wewe kumbe unataka kuwa askari polisi. Huna hata mpango wa kuwa daktari. Nakwambia shule utaenda, utakuwa unaenda tena unaenda. Unaenda moyo wako kwenye polisi, ukimwona polisi, ai yes, nikimkamata yule pale amekula. Yaani wewe ndio kitu ambacho kipo ndani. Mzazi wa kibongo hajui hicho. Nataka uwe daktari, nyambafu kabisa. Wa Afrika walivyo. Na ngumi na nini na nini, lakini moyo wako hauna hata masuala ya daktari. Ngoja nikwambie, mimi nafahamu watu ambao kabisa sikutanii. Wao mioyo yao ilikuwa ni biashara. Lakini familia zao, kasome, kafanye nini? Akawa anaenda shuleni, anaingia huyu. Akapewa hela kuenda kupanga chumba huko, alikuwa anasoma UDSM nani kipindi cha Morogoro kule, panaitwaje?
So,
Mzumbe.
Mzumbe.
Mzumbe. Kaenda Morogoro kule chuoni, ametafutia chumba, akafanya mambo yake tu. Kaja akapata zero. Kwa sababu alikuwa na hela akafanya mchongo nani kipindi kile, sio miaka ya zamani kule, wakafanya hivi aende kule sifuri. Akaja akampeleka mahali kwenda kuajiriwa, akakaa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akamfukuza kazi. Sasa akasema jamani, nipeni hata niuze nyanya muone mziki wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ghafla wakaona wanambania bania, baadaye akaona haina shida. Akapewa kitengo fulani, akakusanya hela. Amen. Alipokusanya hela akapata, akaanza kufanya biashara, akachukua mzigo kupeleka sehemu fulani, ghafla akanunua lori. Ghafla sasa hivi ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini elimu alionayo hajasoma masuala ya biashara, ana kipaji Biashara na anakula shavu na ni tajiri. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndio maana wakati mwingine usijaribu kumlazimisha Mungu kufanya kitu ambacho haoni kwako. Baba, katika jina wewe ni Mungu. Mungu. Sasa jamani, rudi kwa Bwana. Ninajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala sio mabaya. Kwa hiyo Mungu, wazo lako ni nini? Anakuambia una kitu gani? Mimi Mungu ni fundi fulani, una kingine. Mimi najua kufanya kitu fulani, kingine. Mimi najua kitu fulani, kingine. Mimi najua kitu fulani, basi utafanya hicho. Alafu Mungu anakiwekea upako wake, uone mziki wake. Na ndivyo ilivyo kwenye ukuhani. Mungu ukuhani ulionao akiweka upako wake, watu watakutafuta tu. Watakutafuta kwa sababu Mungu anakibadilisha kuwa kipawa. Jina la Bwana Yesu barikiwe sana. Ondoa kila kitu ni dhambi. Kila kitu ni dhambi. Kila kitu ni dhambi. Jamani, kusuka nywele ni dhambi. Maana kuna mimi sisi tulipokuwa kule kwetu tulikuwa tunaambiwa hata tunyoe vipara, sijui tunyoe nywele. Wanawake wanyoe nywele, wawe na nywele fupi au wasisuke ziwe huko mpaka huko. Biblia inasema kukariri kariri. Kwa hiyo unakuta nilifika mahali kwenda kwenye huduma fulani nikakuta wamezuiliwa kusuka kabisa. Waambiwa kusuka ni mapepo. Nikasema he, hii nao ni mpya. Hebu sema Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu fikiria eti kusuka, jamani, mtu asisuke kweli ni dhambi jamani, zinahusiana nini nywele na dhambi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akutendee sawa sawa na mapenzi yake. Na hayo ndio maombi makubwa muhimu zaidi kuliko maombi mengine. Akupe sawa sawa na mapenzi yake. Tena Mungu unatokea anasemaga hivi, unaweza ukatamani madogo, kumbe Mungu amekusudia makubwa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Amen. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Hebu simama.
Haleluya.
Sema, e Bwana Yesu, wewe ni Mungu wa rehema.
E Bwana, wewe ni Mungu, nawe ni Mungu Unarehemu.
Nawe ni Mungu unasamehe. Unarehemu. Unasamehe uovu na dhambi.
Unasamehe uovu Na dhambi.
E Bwana Yesu, katika jina la Yesu, ninaomba rehema zako na neema yako.
E Bwana Yesu, katika jina la naomba rehema Na neema yako.
E Mungu, katika jina la Yesu, siku ya leo, nimejua na kufahamu kwamba vipawa unavifanikishaga.
Katika jina la Yesu, siku ya leo, na kufahamu kwamba vipawa
Ndio maana ulimwenguni watu wengi wenye vipawa waliweza kuvitumia wakafanikiwa kimaisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ndio maana ulimwenguni watu wenye vipawa waliweza wakafanikiwa kimaisha Katika jina Katika
Bwana Yesu, umesema kwenye neno lako kwamba nawapa vipawa vya neema, vya neema, kipawa cha neema katika Kristo Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, vile vitu ulivyonipa, Bwana Yesu, Bwana Yesu, vifufue ndani yangu, ndani yangu, kwa jina la Yesu, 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 vipawa, vipaji mbalimbali vilivyo ndani yangu, katika jina la Yesu, vifufuke, vifufuke kwa jina la Yesu, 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 vifufuke, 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 vipawa ambavyo shetani aliviiba kwa damu ya Yesu.
Bwana, umesema kwamba nawapa vya neema, vya neema, kipawa katika Kristo Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina Vile vitu ulivyonipa, Bwana Bwana Yesu, vifufue ndani yangu, ndani yangu, jina la Yesu, Kwa jina la jina la jina Kwa jina la Yesu. Vipawa, vipaji vilivyo ndani yangu, jina la Yesu, Vifufuke, Jina la Yesu. Kwa jina la Kwa jina la Kwa jina Kwa jina Kwa jina Jina la Yesu, vifufuke, Vipawa ambavyo shetani aliviiba Damu ya Yesu.
Ninaachia damu ya Yesu, damu ya ukombozi, nanyunyiza kwenye vipawa vyangu, kwenye vipawa vyangu, kwenye vipawa vyangu, kwa jina la Yesu, na vita vije kwa jina la Yesu, vikae sehemu yake ambayo Mungu amekusudia kwa Jina la Yesu, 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 vitumike sawa sawa na mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu.
Ninaachia damu, damu ya ukombozi, Nanyunyiza vipawa vipawa Kwenye vipawa Kwa jina vita je, jina la Yesu, vikae sehemu yake ambayo Mungu amekusudia
Bwana Yesu, wewe uliowafanikisha watu ulimwenguni, nami Mungu, kwa jina la Yesu, kwa vipawa ulivyonipa, Bwana Yesu, vitende kazi, vitende kazi, vitende kazi, vitende kazi, maana ni changu, umenipa changu, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe, ili nifanikiwe, kwa jina la Yesu. Roho ya ubumbuazi, roho ya ubumbuazi, ya kutokufahamu, ya kutokuelewa, kwa jina la Yesu ninakuamuru, achia akili yangu, achia akili yangu, achia akili yangu, achia, toka, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
toka,
Bwana Yesu, nipe ufahamu mpya, nipe ufahamu mpya, nipe ufahamu mpya kwa neema yako, kwa neema yako, kwa rehema zako, ili nipate kutumia ulichonipa kwa jina la Yesu, sawa sawa na mapenzi yako, sawa sawa na mapenzi yako katika Kristo Yesu. Vifufuke vipaji vyangu, vipawa vyangu, vyote, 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 kwa jina la Yesu. Nisivyovikumbuka leo ili vikumbuke, nilivyovitenda nikiwa mtoto, nivikumbuke leo, nivikumbuke leo, nivikumbuke leo, nivikumbuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 damu ya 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 Yesu, kwenye vipawa vyangu, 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 kwenye vipawa vyangu. Bwana Yesu, ninaviombea kwa jina la Yesu. Ninaomba Bwana uvipake mafuta, uvipake mafuta katika hivyo, uibue ambacho nitaanza nacho, nitaanza nacho, nitaanza nacho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uvumbuazi, ya kuwaza kila kitu ni dhambi. Shetani, wewe ni mwongo na ni baba wa uongo. Wewe ni mwongo, wewe ni mwongo na ni baba wa uongo. Kuanzia sasa ninakuvuta fikra zako, ngome zako ulizojenga kwenye akili yangu, kwenye ufahamu wangu, kwa jina la Yesu ninang'oa ngome ya mapokeo, mapokeo ya kipepo, toka kwenye akili yangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye ufahamu wangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka, ng'oka kwa jina la Yesu, ng'oka, ng'oka, ng'oka. Roho ya dini, roho ya dini, toka, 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 kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Omba, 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 omba.
Achilia moto kwenye akili yangu.
Popote moto utakasao, moto ukateketeza kila mapokeo, kila uharibifu, kila nguvu za giza, mawazo mabaya, upungufu kwa giza, giza kwenye akili, giza kwenye akili, toka, toka, achia achia ufahamu wako, achia nafsi, achia roho yako, achia ufahamu wako, achia mipango yako, achia karama zako kwa jina la Yesu,
Ramandarabosika karaboshaka, sauti rabosika rapoko ribo rabosi karaboshanda ramanda ribo rapoko karabosika ribo rabosi ramandarabashanda. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu aliye hai, katika jina la Yesu ninaomba neema yako Bwana. Wewe ulisema ulipopaa juu uliwapa wanadamu vipawa. Ninaomba ee Bwana katika jina la Yesu, achia neema yako na vipawa ee Bwana kwa watoto wako, kwa watoto wako katika jina la Yesu, kwa nguvu na uwezo wa Roho wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa nguvu na uwezo wa Roho wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, vipawa vyao vifanye kazi Mungu, vikuzalie matunda ee Mungu aliye hai, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya Roho. Bwana, mapenzi yako, makusudi yako, mapenzi yako kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kwenye vipawa vyangu, kwenye kazi ulizonipa, kwa jina cha neema, kipawa cha neema, kipawa, kipawa, kipawa kwa jina la Yesu.
Ulimwengu usikushangae, katika jina la Yesu. Umeweka maelfu ya karama na vipawa ambavyo tulividharau.
Ndani yangu, ndani yangu,
Ee Mungu, katika jina la Yesu, kuanzia sasa vitende kazi, vitende kazi, vitende kazi, vionekane, vidhihirike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kila kipawa kilicho kitafufuka, kainuke tena kwa jina la Yesu, kwa damu
Vidhihirike Bwana, vifufuke Mungu, vilivyokufa vifufuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya agano jipya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa nguvu na uwezo wa Roho wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mfalme. Ee Mungu hai, neema yako na rehema zako Bwana zitende kazi kwa ajili ya.
Achilia nguvu yako.